Nisikize vizuri. Kitu ya kwanza, Biblia inasema hivi, ukijua ukweli, ukweli utakuweka nini? Na hiyo ndio ukweli tunapaswa kuambiana saa hizi kama tunataka kusaidika kama wananchi wa Kenya. Ni lazima tuwe watu wa kuambiana ukweli. Kenya iko na deni, lakini ile swali tunapaswa kuwa tukiuliza ni je, deni ni nani analipa na pesa zilipochukuliwa zilienda wapi? That is the question, Mr. Speaker. Na nataka niwaambie leo, Kenya iko na deni, lakini deni wewe ndio unalipa kama mwananchi wa Kenya, na ndio sababu unataksiwa ili uweze kulipa. Lakini wale ambao ile pesa ambayo ilichukuliwa iko hapa na imekaliwa na viongozi wachache, na hiyo ndio pesa wewe unalipa siku ya leo. Hiyo madeni ilichukuliwa wakati ambapo Raila alikuwa anapiga kelele ya Goldenberg, I mean ya Eurobond, tulijua ya kwamba deni imechukuliwa na ikachukuliwa ya kwanza na ikachukuliwa ya pili. Tulijua ya kwamba ilichukuliwa. Viongozi wote wale waliokuwa pinzani walipiga kelele wakikataza mambo ya madeni, lakini deni ilichukuliwa. Je, ilipochukuliwa ilielekezwa wapi? Because ilichukuliwa kwa niaba ya kufanya miradi kwa taifa la Kenya ili taifa la Kenya liweze kujiendeleza kimaendeleo. Ile pesa ilipokuja haikuelekea kwa maendeleo, ilielekea kwa kitu inaitwa recurrent expenditure. Ilielekea kwa recurrent expenditure, na ilipoelekea kwa recurrent expenditure tunajua vile kunatokeaga. Hapo wanaume walichukua pesa na wakakalia. By the way, let me tell you one thing. Now, I don't fear speaking the truth. Believe you me, I speak the truth and I stand for mwananchi. Haya manyumba kubwa kubwa unaona hapa hivi, tukisema ni kuhesabu wenye hizi manyumba tunaona Nairobi hii, hao wenyewe hawawezi fika watu 1,000 Kenya hii. Hawawezi fika. Hizi minara unaona zimesimama town yote Nairobi hii. Tukisema tunahesabu wenye hizo manyumba, they cannot be more than 1,000 people. Hapo ndio mapesa zenu zinaelekeaga ndugu zangu. Hizi starehe wabunge wanajistarehesha nazo, pesa zenu zinaelekea pale. Lakini sasa wewe kama mwananchi, na nashukuru ya kwamba for the first time we are here as citizens of Kenya asking questions, because we are now on the right trajectory of knowing how our country should develop and how our country should be run. Because as long as we started to ask questions on how our money inakuwa spent, hapo ndio tunakuwa sasa kwa mwelekeo thabiti. Kwa sababu kitu kimoja, nashukuru Mungu saizi hakuna mtu ambaye anasimama hapa kusema ya kwamba kutetea serikali. Na ndio nimesema ya kwamba ni vizuri tumewekwa kwa kikapu kimoja, tunakaangwa pamoja, kila mtu anasikia akiungua. Sasa kwa sababu kila mtu anasikia moto, ndio kila mtu anataka kujua pesa inaenda wapi. That is where I want us to go. Na hapo ndio nimekuwa nikiomba Mungu, na naomba Raila Amolo Odinga atulie. Stori ya barabara awachane naye. Wote Mkenya akanyage moto ashindwe mahali pa kutembelea. Yeye mwenyewe atoke kwa barabara aseme ya kwamba mzee kuja tuokoe. Kama ako kwa barabara, si Raila atoke. Wacha Raila atulie. Mzee anone kidogo, apate nguvu kidogo. Lakini mwananchi mwenyewe ajitokeze kwa barabara. Sasa mzee akuje kujibu, aseme nimekuja kuokoa, nimekuja kusikia mnataka nini. Na sisi tumwambie tunataka huyu jamaa aondoke. Lakini as long as tuko na ile ujinga ya kusema sisi tuko kwa serikali, na wewe uko kwa serikali, tuko nawe hapa Njenga, unakanyanga hii matope. Wewe uko kwa serikali, siku ya leo mshahara yako itaondolewa housing levy, mshahara yako already NSSF imesukumwa. Like now tunalipa over 1000 and something and 80 shillings, nyumba ndio umeongezewa. Alafu Ruto hajakuacha my friend, President Ruto. And by the way, saa zingine nikimuita president huwa na kidogo niko na shida. President Ruto anakuandama mpaka sasa mahali ambapo ulikuwa unaweza kubaki na kakitu kwa mfuko, unaenda kwa duka pale unapata ugali yako. Ruto amekuandama, amehakikisha kwamba hiyo meza, hiyo ugali unaekeleaga kwa meza, my friend, ameweka mkono yake mkubwa, amerudisha kwa, hajakuachia hapo. Ruto, mimi nakuambia wale wako pipeline, wale wanaishi manyumba ya pipeline kule na hii magorofa gorofa, siku karibu tutarudi sisi wote kwa mabati hapa. Wacha nikwambie kitu kwa nini tutarudi kwa mabati hapa. Kwa sababu nini? Ruto hajakuachia pale, amekuandama, amepandishia landlord, amewekea levy ya kulipa rent.
Sasa kama amewaongezea pale, swali ni ule jamaa ataamua ya kwamba okay, nitakuwa naokota hii pesa alafu nalipa serikali alafu ya kuache. Uongo mbaya, ataisukuma kwako. Yule mtu ambaye anaenda na gari yake kwa barabara pale kila siku unakalia ukifika kazini, akiongezewa ile levy ya mafuta hata ilipa yeye, wewe ndio utalipa, mwananchi wa nchi ya Kenya. So Ruto kwa njia fupi amekufinya shingo. Nafikiri siku watu wanapumua na saidi moja tu, watu wanapumua na saidi moja tu, na hivyo ndio naomba Mungu tufike hapo hivyo, because if we don't come to that point, kama tutafika mahali tumekanyagwa kwa ukuta kabisa, my friend, wacha nikwambie kitu kimoja. Mtaishi kulaumu Raila Odinga, na ndio amekuwa kisingizio kila wakati. Oh, mzee wa kelele, oh, mzee anapenda kupindua serikali, oh, mzee wa kurusha mawe. Sasa wacha mfinywe kabisa, ndio wakati ambapo Raila ataongea, mjue okay, aongeaki kwa niaba yake, anaongeaga kwa niaba yangu mwenyewe. Wakati ambapo nyinyi mliamua, na hii ni kitu imetendeka hata kwa Biblia, my friend. Yesu alikuja akalisha watu mikate, wakati ilifika time yake, mnataka mwizi, mnataka Yesu. Wakasema fungulia mwizi, nyonga huyu. Hiyo ndio kitu tumekuwa tukifanya. Tunanyonga viongozi wale ambao wako na nia kuwasaidia, mnachukua wezi mnaweka kwa viti, mnachukua wakora mnaweka kwa kiti. Na nikuambie hivi, and I've narrated this story once more. Unachukua wale watu ndio mnapenda sana. Ati kwa sababu leo amekuja amenunua mgoka, kila kijana amekula mgoka hapa hivi, unasema hustler. Ati kwa sababu alikuja chang'aa chang'aa chang'aa, my friend. Siku hiyo unaimba siku mzima usiku mzima, na ukienda ukiamsha wanawake kwa nyumba ukiwaambia ni hustler. Let Ruto afanye kazi ile anafanya, and I love the way he's doing. Hata Raila, by the way, Raila akitaka kuwa mjinga ni andake aende kwa barabara. Akienda kwa barabara atamuona mjinga mkubwa sana. Na by the way siogopangi, nitasema akienda kwa barabara, nafikiri Raila hapo kidogo hajachora. Ruto mwenyewe amejiweka kamba kwa shingo, kwa sababu wakati ambapo amefinya mwananchi hivyo kisiasa, amejiweka kamba kwa shingo. Awache Raila, awache mjamaa mjinyonge mwenyewe. By the time tunafika 2027 tunajua tuna deal na nani. Tunajua tuna deal na nani. Sasa hiyo hakuna mtu atakuja kusema mimi kwenye kwanza Kenya Kwanza nini na umekaangwa mpaka hata umezeeka kabla ya miaka bwana. Ha? So Raila, wachane na jamaa. Wacha Wakenya waenjoy kitu. Wacha waenjoy. Mwenye anaenjoy wacha enjoy. Lakini sisi kama wananchi sasa, kwa sababu tumeanza kuuliza maswali, ningependa niambie watu kitu kimoja.
Mheshimiwa, a point of order.
Yes sir.
Niko na swali tu kidogo, usiende. Ukituma mtoto mchana hakuenda, amekutusi. Mtoto amekuja amelala chini, na unasikia usiku mtoto anaumwa na nyoka, unasema wacha tu aume, alikataa, alikataa, na wewe ndio utagharamia. Swali ni sisi tunajua Ruto hakupita na tunajua tulipiga kura 100% na waliiba. Sasa kusema Raila asiende maandamano, unapani sisi ama unapani Raila?
Nakujibu hiyo, niko na swali yako na niko na jibu yako. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Umesema vizuri sana ya kwamba huyu ni mtoto, nyoka imemwandama na anapiga nduru. Sawa sawa. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu mtoto wa Kenya unasema ya kwamba kura iliibiwa, kura iliibiwa, yes, sikatai. Kuna kiwango fulani. Lakini kumbuka ya kwamba William Ruto alipata kura Mount Kenya na alipata Rift Valley. Ask your question, the question nini, this question. Ni kura ngapi ziko pale na ni ngapi ziko pale? Wale ambao unasema ya kwamba walitukaanga ni wale watu wa kule na wale watu wa kule. Kwa sababu mimi najua kitu kimoja ndugu yangu, na nimesimamia kura by the way on a very high capacity. Nilikuwa nasimamia the whole county. Kura kuiba si ikuagi rahisi. Wakati ambapo unasikia kura imeibiwa ni wakati ambapo kura zimekaribiana hapa na hapa. Hapo ndio wakati inatokeaga chance. Na nitaka nikupee mfano. Wakati wa Kibaki 2007 kulitokea noma ingine hujawahi ona. Why? Because Kibaki alikuwa ni mtu mwelekevu na ni mtu anaamini haki. Na alikuwa amepatana na mtu anaamini haki kama yeye, right? Na wakaenda kwa debe bila kula, hakuna mtu alikuwa na nia ya wizi. Lakini Kibaki alipogundua ya kwamba kameumana hapa hivi, na akaona ile gap iko pale, ilibidi acheze kwa njia ambaye si ya, wacha nisitumie jina baya. Alicheza game kwa njia ambaye si ya ungwana ama ya ustaarabu ama njia ambaye Haingeweza, kila mtu aliona ya kwamba ile kitu imetendeka. Kwa sababu tuliuliza ni county constituency moja tu ndio imeleta kura milioni 1 plus ambayo ilifanya mzee ashinde. Na hapo ndio watu walisema hapana, mzee alishinda, wewe mzee unajaribu kuiba. So kura ikiibiwa inaibiagwa wakati ambapo there is a small margin, hapo ndio manipulation inatokeaga ndugu yangu. So kile kinafanya niseme ya kwamba Raila awache ni kwa sababu Wakenya zaidi ya milioni kadhaa waliamua na wakasema huyu ndio tunataka. We mzee, by the way, let me ask you a question. Tunajua Raila, mimi nimetoka Isiolo, najua Raila. Kama si Raila, hata watu wa Northeastern na watu wale wengine hawangekuwa na sauti nchi hii ya Kenya. We know that. Kama si Raila kusimama na unasikia hata watu wa Mount Kenya wanasemaga Raila tunataka akae opposition ndio aweze kunyorosha serikali. They know this man is good. They know. It's not because they know. They know this man is a fighter and he's fight for the people and he stands for the truth. They know. But now wakati ambapo unafika kwa kiti, mbona mnasema ya kwamba ni mtu mwingine kando? Eti kwa sababu sijakupa kitu. By the way, kama unakuaga hapa na wewe unangojaga 50, shame on you. I'm telling you the truth. If you are here na ati nikikupea 50 saa hizo unataka kusema Julius Chu. My friend, wewe unahitaji daktari hapa. Kwa sababu wewe ndio unaua hii nchi, wewe ndio unaumiza hii nchi. Wewe kama unajua unachukuanga hiyo 50, hata kuzaa usizae, kwa sababu unazaa utaachia mtoto nini? It's a shame. Yes. It's a shame. And that's why I'm saying we as the people now, because this thing is past the leaders. The leaders are there to manipulate things. We as the people of Kenya should stand up and say, now enough is enough. And that's where developed countries kunakuanga na tofauti na sisi. Musa, serikali yote ile inaingia ni sawasawa, wache ingie, lakini wakati ambapo wanaleta kitu ambayo inaumiza mwananchi, hakuna mtu wa opposition, hakuna mtu wa upinzani. Wao wote wanasema this is our country, we want to defend our country and we are not going to allow that to happen. It doesn't matter whether ulikuwa kwa serikali. And by the way, we eliminated mambo ya kuwa nje ya serikali na kuwa ndani ya serikali. That one we did away with. The moment we passed the constitution 2010, we did away with that.
Asante.
Because
Mr. Speaker.
Nimemaliza Mr. Speaker, nisema hivi. Hakuna mtu ako kwa upinzani na hakuna mtu ako kwa serikali. Sisi wote ni wananchi wa Kenya, sisi wote tunalipa ushuru. Hakuna mtu wa Kenya Kwanza na Wakenya wa upinzani saa hizi, maana payslip yako kuanzia saa hizi itapata dent. Kuanzia saa hizi payslip yako itapata dent. Kuanzia leo mtoto yako akashindwa. By the way, tayarisheni watoto watembee mguu tupu. Mr. Speaker, nimemaliza.